Niaje niaje, karibu sana kwenye Get to Know Me. Naitwa Evans Latu, nipo ready kukupa updates nyingine tena ambayo nakimbiza sasa hivi hapa town, au sio? Kama wewe ni mfuatiliaji sana mitandao ya kijamii, unaweza kuwa shahidi yangu ukipita kwenye page ya Instagram ya MbwanaSamatta kutoka nchini Tanzania, au sio? Utaona kuna picha ya mwisho kuiposti pale, ameposti ameegemea kama gari fulani vile kinyama kinoma. Hiyo gari inaitwa Range Rover Velar, moja kati ya gari mpya kabisa, yani matoleo mapya ya gari aina za Range Rover, na kuipata hiyo gari lazima una kibunda cha maana sana. So ukiingia sasa hivi kwenye exact price ya Range Rover Velar ya mwaka 2019 inagonga mpaka milioni 200 pesa ya Kitanzania. So gari hizi aina za Velar huwa zinaanzia kuanzia milioni 115 mpaka milioni 200, inategemea na aina ya toleo. Sasa MbwanaSamatta ni SV, yani special vehicle, ikiwa ina vitu vingi sana vya kinyama ndani, yani mfumo wa umeme, mfumo wa mafuta, lakini pia luxurious, yani moja kati ya ndinga ambao ukipush unaingia kwenye list ya washikaji ambao wanaendesha zile smart car duniani. So MbwanaSamatta kupitia akaunti yake ya Instagram alishawahi kushare picha hii zaidi ya mara tatu, lakini washikaji kama hawajamshtukia hivi, lakini ni bonge moja ya gari. Hii inampeleka mpaka kwenye listi kabisa ya juu ya masuperstar kutoka nchini Tanzania ambao wanamiliki gari ya ghali zaidi. Kufuatia post hiyo ya MbwanaSamatta akiwa anaonyesha ndinga yake kubwa ambayo anaipushi sahihi bana, matajiri wengi sana duniani wana dream ya kuendesha Range Rover Velar, au sio? Hata wale washikaji ambao wanapenda ku cruise magari makali makali, Range Rover Velar ni dream ya kila chali yoyote ambayo ananisikilizia right now kupitia Get to Know. Sasa kwa Tanzania, mtu ambaye amempongeza direct MbwanaSamatta kumiliki ndinga ya maana sana mwaka huu 2019 ni Mohamed Dewji. Ameenda kwenye page yake ya Instagram na kucomment pale na kumwambia hongera tajiri. So that means kwamba mchizi anapush ndinga ambayo hata Mohamed Dewji pengine ana dream ya kuiendesha one day, au sio? Sasa kupitia Dozen Selection right now nataka nikupitishe kwenye comment za washikaji mbalimbali wakiwa wanampongeza MbwanaSamatta kwa kumiliki bonge moja ya mpira hapa town. Sasa mimi na wewe sasa tuna kazi ya kumpiku MbwanaSamatta. Sasa sijajua washikaji wangu wote wamiliki nini. Hii ni Dozen Selection kama kawa, unaweza kutufollow pia kwenye Instagram kama Dozen Selection, lakini usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection.